Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ambayo aliyotuneemesha, akanijalia mimi na wewe kuweza kuswali salatu al-fajr maa aljamaa na kuturuhusu kuweza kuhudhuria vikao ambavyo ni vikao vya ilmu na ni vikao ambavyo malaika wanahudhuria. Rahma za Mwenyezi Mungu hupatikana katika vikao kama hivi na watu husamehewa madhambi zao. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie, atupatie ilman nafi' na tujalie ni katika wale ambao waliopata rahma zake na waliosamehewa madhambi zao. Ahibati fillah, tuliweza kuangazia hadithi ya namba 31 na tulikuwa na utangulizi tukamwangazia sahabi Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu. Alhadithu hadi wa thalathun an Abi al-Abbas Sa'd ibn Sahl as-Sa'idi radhiyallahu anhu, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya namba 31 Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu asema qal jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Faqala sallallahu alayhi wasallam izhad fi ad-dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma aidi an-nasi yuhibbuka an-nas. Sahl ni sahabi ambaye aliishi zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni katika al-Ansar, wenyeji wa Madina, bali kutoka kabila la Khazraj. Na huyu Sahl ni sahabi ambaye alikuwa akionekana kama ni katika sigharu sahaba, alikuwa ndo wadogo katika masahaba. Kwa nini tusema hivyo? Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoaga dunia alikuwa na umri wa miaka 15 peke yake. Na Sahl jina lake haikuwa Sahl, Ar-Rasul alibadilisha jina lake, alikuwa akijulikana kama Hazm. Sahl wajua maana yake ni kufanya mambo sahali, wepesi, simplicity, easy. Na Hazm maana yake ni ngumu, mazito, shida, tabu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa habadilishi jina za watu pindi wanaposilimu ila kwa dharura. Mathalan, iwe jina limebeba maana mbaya, mathalan kama huyu sahabi Hazm, bimaana shida na tabu na uzito. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi majina yaliyokuwa na maana mbaya au jina liwe limebeba maana ushirikina kama Abdul Uzza. Alikuwa akiwabadilisha jina zao Abdul Uzza akiwaita majina mengine. Kwa hivyo mtu anaposilimu si lazima kubadilishwa jina lake ikiwa jina lake halina maana mbaya, na hupewa khiari, wataka kubadilisha jina lako, ungependa jina gani? Yeye mwenyewe achague. Lakini huyu sahabi Hazm jina lake lilikuwa na maana mbaya, bimaana shida, tabu, mambo mazito. Ar-Rasul akaambia, la, wewe si Hazm, wewe ni Sahl. Na mwajua dua ambayo tulifundishwa, mambo yako yanapokuwa mazito waomba dua hii, wasema Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahla. Mwajua dua hii, sio? Ona kuna jina Hazn pale na Sahl. Dua hii unapoingia mathalan, wanafunzi wanapoingia exams, tuambia someni dua hii. Mtu anapotafuta kazi waingia interview, tuambia soma dua hii, omba Mwenyezi Mungu kupitia dua hii.
Na unapokuwa na mambo yako kwa mazito, almuhimu kisi mambo hayaendi vizuri, ama waogopa kwa sababu ya hatua unayoichukua, wataka Allah akufanyie wepesi. Mathalan, wapeleka posa mahali na waogopa uambiwe la, au mathalan ushapewa ruhusa ukaambiwa uje, lakini bado wa panic, wasoma dua hii, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu alhazna idha shi'ta sahla. Ewe Mola, Allahumma la sahla, hakuna kitakachokuwa wepesi na sahali illa ma ja'altahu sahla, illa isipokuwa yale ambayo umefanya kuwa wepesi. Wa anta taj'alu alhazna, na wewe hufanyia mambo mazito, idha shi'ta sahla, ukitaka wafanya mazito kwa wepesi. Kwa hivyo huu ni sahabi, jina lake ilikuwa ni Hazn ibn Sa'd as-Sa'idi. Ar-Rasul akabadilisha jina lake akamwambia, wewe si Hazn, wewe ni Sahl. Ndipo akaitwa Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu arda. Na sahabi huyu Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu alikuwa miongoni mwa sahabi wa mwisho walioaga dunia, bali alipokuwa akiishi katika mji wake na zama zake, yeye peke yake ndo alikuwa akisema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu wakati huo no one else could say that, hakuna mtu alimuona Mtume na hakuna mtu aliyemsikia Mtume. Kwa hivyo yeye ni katika masahabi wa mwisho walioaga dunia, ni huyu sahabi ambaye hujulikana kama sigharu sahaba, ni sighar masahabu wadogo wadogo, Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi. Sasa Sahl yeye ndo mwenye kutueleza hadithi hii, asema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alimjia mtu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hajamtaja jina, na si dharura tumjue ni nani, maadamu mafunzo yanapatikana hakuna dharura kutaka kupekua ni nani, labda kuwe na hukumu na faida ndio tutajua, lakini kama hamna faida kujua jina hatutafute jina, na mimi sijawatafutia jina kujua ni nani aliyeuliza. Kwa hivyo asema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, amemjia mtu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu huyo alipokuja alikuwa na maswali mawili, na maswali haya alipenda ajibiwe. Na masahaba ridwanullahi alaihim hawakuwa kama baadhi yetu, walipokuwa wakiuliza maswali walikuwa na malengo ya kutaka kuyatekeleza yale ambayo wanayofundishwa, tofauti na baadhi yetu wanapouliza maswali, wanauliza maswali si kuyatekeleza, wanatafuta maslaha yao. Atakuja kwa sheikh, atakuja kwa imam, atakuja kwa mwanafunzi wa ilmu, atakuja kwa alim. Sheikh, hii sheria yasemaje? Utamweleza, kisha ataenda kwa sheikh mwingine aulize. Yani ni kama he's shopping for the answer that he wants, yani atafuta jawabu analolitaka. Ataenda kwa huyu sheikh, ataenda kwa huyu sheikh, yule sheikh atakayempatia jawabu analolitaka, hapo atasema huyu sheikh ndo mzuri, ukiwa na swali mrudie huyu sheikh. Lakini tofauti na masahaba ridwanullahi alaihim, wao hawakuuliza maswali bila faida, bali maswali waliouliza walikuwa na hamu ya kuyatekeleza yale ambayo wanakuwa ni wenye kufundishwa. Na huyu sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na maswali mawili na akataka ajibiwe maswali haya ili ayatekeleze. Asema jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alimjia mtu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, dullani ala amal. Angalieni hili neno dullani ala amal, nielekeze kwa amal, tendo, si maneno. Kuna kitu nataka kufanya, sasa naomba unielekeze ni ili niyatende, si ili nijue. Hakusema dullani ala ilmi, nielekeze kwa elimu, la, nielekeze kwa matendo nitakayoyatenda. Kumaanisha huyu sahabi alikuwa tayari kuyatekeleza yale ambayo atakayeambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ya Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Ewe Mtume Mwenyezi Mungu, nielekeze nifanye amali, vitendo, mambo ambayo unayoyapenda, mambo ambayo nikiyafanya ahabbani Allah, Mwenyezi Mungu atanipenda. Niambie nifanye nini? Niambie nifanye nini ili Mwenyezi Mungu anipende. Wa ahabbani an-nas, na niambie nifanye nini ili watu wanipende. Matlabaini adhimatain.
Matlabaini adhimain, mambo mawili ambayo ni ya msingi na ni muhimu. Ewe Mtume Mwenyezi Mungu, what do I need to do so that Allah loves me? And what do I need to do so that people love me? Na Mwenyezi Mungu akikupenda na watu wakikupenda, utaishi maisha mazuri biidhnillah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faqal izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fi ma aidi nnas yuhibbuka nnas. Izhad fi dunya, usiye ni mwenye kukimbilia dunia, ipatie dunia mgongo. Na tutakuja tueleza maana zuhud. Ipatie dunia mgongo, usipapie dunia, na tutakuja tupatie ufahamu sahihi maana zuhud. Basi Mwenyezi Mungu atakupenda. Hii dunia usiipatie cheo ambayo haistahiki kupewa. Usiipatie hii dunia daraja ambayo Mwenyezi Mungu hajaipatia, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia kwamba dunia ni kitu kidogo, na wewe usifanye kuwa ni kitu kubwa. Sasa wewe ukitaka Mwenyezi Mungu akupende, hii dunia iweke ile nafasi Mwenyezi Mungu alipoiweka. Kwa nini imeitwa dunia? Bimaana ni duni ya chini. Ad-dunya imeitwa dunia kwa lugha ya Kiarabu bimaana dani, iliyokuwa chini na iliyokuwa ya mwisho, iko chini sana ukilinganisha na akhira. Na dunia hii ni ndogo ukilinganisha na al-akhira. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hii dunia iweke ile nafasi Mwenyezi Mungu alipoiweka, usitoe nafasi hiyo. Mwenyezi Mungu ukitaka akupende, basi fanya, hakikisha katika maisha yako hii dunia umeiweka ile level ambayo Allah ameiweka. Haina thamani, ni duni isiyokuwa na maana. Na dunia kwa mifano yake yote na kwa ladha zake zote, na ni yepi? Mali, cheo, wafuasi, urembo kwa mwanamume, nguvu kwa mwanamume, urembo kwa mwanamke, nguvu kwa mwanamume. Sasa wewe ukiitukuza ukaipatia cheo hii dunia, positions, nafasi, ukaipatia hadhi na cheo na daraja ambayo Mwenyezi Mungu hajaweka, utakuwa umefeli. Lakini Mwenyezi Mungu akikuona ya kwamba dunia hii umeiweka ile nafasi that it deserves na ukaiweka ile sehemu ambayo inastahiki, Mwenyezi Mungu atakupenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeamini akhira kuliko dunia. Sijui kama tuelewana. Umeamini akhira kuliko dunia. Kando na hayo, umeitanguliza akhira kuliko dunia, na hivyo ndo Allah anavyotaka. Nafikiri imefahamika. Kisha jawabu ashapewa huyu sahaba kwa swali la kwanza. Swali la pili, ahabbani annas, watu wanipende. Ar-Rasul akamwambia, wazhad fi ma aidi nnas yuhibbuka nnas, we kaa mbali na vitu vya watu, watu watakupenda. Wataka watu wakupende, kaa mbali na vitu vao, kaa mbali na what they own. Usimuombe kitu, usimuulize kitu, watu watakuheshimu hata kama hauna kitu. Watu watakupenda hata kama hauna kitu. Watu watakutukuza hata kama hauna kitu. Ukitaka mtu usalama wako na wanadamu ni usiwaombe wala usidhalilike kwao wala usiwahitaji. Na naam, hii ni ukweli. Mfano mdogo leo, kama imamu nikisema na mchango, kuna mtu ana shida tumchangie, mtakubali leo, kesho mtakubali, kesho. Na hii si mimi, ni Mwislamu ana shida, mtanichukia nyinyi, mtasema huyu shekhe msikiti umekuwa ni wa mchango siku hizi, hakuna lolote lingine. Ndio wanadamu walivyo, na japokuwa sichukui mimi, nawafanyia shafaa watu. Hivi ndio wanadamu walivyo. Ukitaka mwanadamu asichoke na wewe, ukitaka mwanadamu akupende, ukitaka mwanadamu akuheshimu, usimwombe kitu. Na sisi kama maimamu, ingekuwa si aya moja ya Qur'ani, sisi hatungeombea watu wengine. Mimi sina, Takuja niwaambie kuna mtu fulani ana shida, tusimame naye. Kwa nini mimi sisi tutafanya hivyo? Kwa sababu kuna aya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amewasifu watu wa motoni, na miongoni mwa sifa zao ni kwamba hawezi kwenda kuzungumza na mtu amsaidie mwenzake. Wewe mtu amekuja kwako, hauna uwezo, lakini wajua yule ana uwezo, hata kwenda kuzungumza nao umeshindwa. Hii ni katika sifa ya watu wa motoni. Allah subhanahu wa ta'ala asema wala yahuddu ala ta'amil miskin, hawahimizi watu kuwasaidia waliokuwa maskini. Hasa kama maimamu sisi, ingekuwa si hii aya ya kutuogopesha na kwamba ni sifa ya watu wa motoni, hatungefanya. Lakini kila sifa ya watu wa motoni tutaepukana nao, na miongoni mwa sifa ya watu wa motoni, they'll never get out of their way to help someone. Hawezi, mimi sina, mimi siwezi, wewe jipange. Kwa hivyo, na hii ukitaka watu wakupenda, lakini chukua mfano, leo nichangishe, kesho nichangishe, kila swala nichangishe, watu wataacha kuswali msikiti huu, watu wataacha kuswali msikiti huu, mpaka mmoja aita watu ambao wanaomba msikitini asema hawa ni KRA siku hizi. Wala billah, KRA wapi na wapi? Hii ni akhira yako, watanguliza akhira yako. Sasa hivi ndio walivyo wanadamu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukitaka watu wakupende, kaa mbali na vitu vyao, watu watakupenda, watakutukuza, watakuheshimu. Huyu sahabi akawa ni mwenye kuyatekeleza haya. Ikhwani fillah, az-zuhd ni nini? Ukiambia zuhd ni nini? Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah asema az-zuhd ma la yanfa'u fil akhirah. Zuhd tarku ma la yanfa'u fil akhirah, kuachana na yote ambayo hayatakufaa kesho akhira, kuachana na yote ambayo hayatakufaa kesho akhira. Hii ndio maana zuhd. Hii haitanifaa kesho akhira, achana naye. Na zuhd kuipatia dunia mgongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba dunia ni jambo duni. Naomba tuchukue muda kidogo, darasa hii itakuwa ni mbili. Leo tutachukua kipengele cha kwanza, izhad fi dunia. Darasa inayokuja tutachukua kipengele cha pili, izhad fi maidi nnas au fi maidi nnas. Ama izhad fi dunia ni miongoni mwa wasia aliyopewa huyu sahabi. Wasia mbili. Wasia kwanza, zuhd fi dunia. Na ukiangalia Qur'ani inapozungumzia juu ya dunia, hautaona kokote Mwenyezi Mungu akisifu dunia. Hakuna sehemu yote katika Qur'ani utaona Mwenyezi Mungu yaisifu hii dunia, bali utaona Mwenyezi Mungu yasifu akhira. Na Mwenyezi Mungu anapoizungumzia dunia, utaona Mwenyezi Mungu yaizungumzia kwa sifa mbaya. Not anywhere in the Quran utaona Mwenyezi Mungu yatanguliza dunia na yaisifu dunia. Hakuna popote katika Qur'an. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaonya wale ambao wanaotanguliza dunia. Mwenyezi Mungu asema, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi mwatanguliza dunia hii, lakini akhira ndo khairi na ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu ambaye achaneni na hii dunia, akhira ndo bora zaidi. Bali Mwenyezi Mungu awaambia waja wake, turiduna ardha ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah, nyinyi mwataka dunia, Mwenyezi Mungu ataka mchague akhira. Na hii dunia Mwenyezi Mungu hapendi tunapokuwa ni wenye kupenda hii dunia tukaitanguliza kuliko akhira. Ikawa furaha yako yote ni kubwa ikiwa utapata dunia hata kama utakosa akhira yako. Allah sema, wafarihu bilhayati dunya wama alhayatu dunya fil akhirati illa mata. Hawa wanafurahia dunia, wanakuwa ni wenye kutanguliza dunia, Na hii dunia waliokuwa nayo ukilinganisha na akhira si chochote si lolote. Kwa nini Mwenyezi Mungu hatukumbusha haya? Bali Mwenyezi Mungu kila saa utaona katika Qur'ani yatuambia dunia hii msidanganyike, ni mapito, you're just passing. Allah sema qul mata'u dunya qalilun wal akhiratu khairun liman ittaqa wa la tudhlamuna fatila. Allah sema waambie e Muhammad kwamba hii dunia ni mapito tena ya haraka, na hii furaha uliyokuwa nayo katika dunia ni ndogo na ni haraka inavyopita, lakini akhira ndio bora zaidi. Sasa anyway in the Quran utaona Mwenyezi Mungu yakuwa ni mwenye kutueleza kwamba dunia haina maana, bali katika Qur'an utaona Mwenyezi Mungu yawakemea na kuwa mkali kwa wale ambao wanaochagua dunia na kuacha akhira. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an utaona Mwenyezi Mungu yuwatanguliza akhira na yuwapenda wale ambao wanaotanguliza akhira kuliko dunia. Yani aya hii yatakana iwe ni formula katika maisha yako. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah, nyinyi mwataka dunia, Mwenyezi Mungu ataka mchague akhira. Hii asubuhi ukiamka weke kwa akili yako na kwa macho yako uisome hii aya, turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah, nyinyi mwakimbilia dunia, Allah yataka akhira. Allah yataka uamke uje kuswali alfajiri msikitini. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu ataka. Na nyinyi mwataka msiswali alfajiri, muamke baada ya jua ikishatoka, lakini saa moja mkimbilie kazini. Hivyo sivyo Mwenyezi Mungu anavyotutakia. Ayuha alahibba, inapokuja katika zuhud, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ataka tuipuuze hii dunia, na Mwenyezi Mungu ataka tusiithamini hii dunia. Allah yuataka tuidharau hii dunia. Allah yuataka tuiweke nyuma hii dunia na tuiweke mbele akhira. Hii huenda ikawa ni ngumu kwa baadhi ya watu, lakini kwa mtu yoyote ambaye alikuwa na yaqini, mtu yoyote ambaye anajua kwamba kuna siku ya kufufuliwa, mtu yoyote ambaye yajua kwamba kuna akhira, hatakuwa na shida ya kutanguliza akhira. Lakini mtu akiona ghafla na dunia, basi ajue ya kwamba ataishi maisha ya duni na atakuwa ni mwenye kumkosea Mwenyezi Mungu kwa njia tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu hubu dunya rasu kulli khatia, kule kupenda dunia zaidi na kuitanguliza dunia ndiyo mama ya madhambi yote, ndiyo kichwa cha kila dhambi. Anayeiba si kwa sababu umetanguliza dunia. Kuna watu ukiwapatia dunia watakupenda, usipowapatia wanakuchukia. Azuhdu huwa al-i'radu, zuhdi ni kupuuza katika hii dunia, ni kuipuuza, wahtiqaruhu, na kuidharau na kuiona duni. Hii ni dunia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakumbusha masahaba kila akipata fursa, akiwaeleza namna hii dunia namna haina isipokuwa na maana. Mfano kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, siku moja Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita soko pamoja na watu, na kulikuwa na watu karibu yake. Asema Jabir Abdullah radhiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam marra bis-suqi wan-nasu kanafayhi famarra bijaddi au bijaddi asak mayit. Jadi ni mbuzi tena wa kiume alikuwa mdogo.
Asak maqtu' al-udhun, amekatwa masikio. Na ukipewa mbuzi na ngondoo na ngamia, ukipewa khiari wa kike na wa kiume, utachagua gani? Wa kike, sio wa kiume, labda upenda nyama yake. Wa kike kwa nini? Kwa sababu apate watoto, upate kuzalia. Sasa huu ni mbuzi wa kiume. La pili ni mbuzi mdogo. La tatu ana aibu, amekatwakatwa masikio. La nne amekufa, ni mzoga. Mbuzi mdogo wa kiume aliyekuwa na aibu katika maumbile yake, aliyekatwakatwa masikio ya tisha, na juu yake amekufa mayit, bijadin asakin mayit. Asema Jabir, alipopita Rasul akawasimamisha masahaba na wale walikuwa nao, fatanawalahu fa akhadha biudhuni, ar-Rasul akainuka akashika yule mbuzi mdogo kwa sikio lake lile lililokatika, akalibeba hivi, akaonesha masahaba, ayyukum yuhibbu anna hadha lahu bidirham, nani yuko tayari kununua hii kwa dhahabu? Nani yuko tayari? Faqalu ma nuhibbu annahu lana bishay wama nasna'u bih. Masahaba wakasema, Rasulullah, hata kwa bure hatutaki. Qalu atuhibbuna annahu lakum, je, mungependa hiyo ni yenu? Masahaba wakasema, Rasul, this is worthless. Mbuzi mdogo wa kiume alikuwa na aibu, tena maiti aliyekufa, tumpeleke wapi? Qalu wallahi law kana hayyan kana aiban fihi liannahu asak fakaifa huwa mayit. Mmoja katika masahaba akasema, Rasulullah, huyu angekuwa hai bado angekuwa na aibu, hatungeweza kununua pesa, tungetoa kitu kidogo, sio kwa maana. Sasa ikiwa amekufa ndo itakuwaje? Si ndio mbaya zaidi? Rasul akamwambia, wallahi, nawaapia kwa jina ya Allah, la dunya ahwanu ala Allah min hadha alaykum, hii dunia vile mnavyoiona hii ilivyokuwa isiyokuwa na maana na haina thamani, basi ujue kwamba dunia hii muliomo haina thamani tena, it's nothing compared to vile hii dunia ilivyokuwa chini. Hii kitu hii, huyu mbuzi huyu mnyama mmeweka katika lowest of the lowest, si ndio? Vile mnavyoidharau na kuiona duni, basi dunia hii yote ni duni zaidi kuliko vile mnavyoona huyu mbuzi aliyekufa. Sasa Rasulullah sallam kila akipata fursa alikuwa akipiga mfano kuonesha namna hii dunia haina thamani. Hadithi nyingine Rasul sallallahu alaihi wasallam kila akipata fursa wafundisha masahaba namna dunia hii isivyokuwa na maana. Awaambia, mad dunya fil akhirah illa kama yaj'alu ahadukum asba'ahu fil yammi falyanzur bimadha tarji'. Saa zingine Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakumbusha masahaba tofauti ya dunia na akhira, na kuwahimiza na kuwakumbusha kwa nini muitangulize akhira. Akasema, mad dunia fil akhira, dunia hii ukilinganisha na akhira, mfano wake ni kama mmoja wenu, yaj'alu ahadukum asba'ahu, mmoja wenu achukue kidole chake fi aitumbukize fil yammi, ndani ya maji, falyanzur bimadha tarji', na aitoe kidole chake, angalie kidole chake kimekuwa ni yenye kurudi na maji kiasi gani. Kuna bahari, ukachukua kidole chako hiki ukakitumbukiza ukakitoa, kidole chako kimerudi na maji kiasi gani ukilinganisha na maji uliyoacha. Ar-Rasul asema dunia na akhira ukilinganisha ni hivyo. Bali saa zingine Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionyesha masahaba, kwa sababu what people see what they believe, watu wanaamini wanaona macho yao. Sasa watu wanaona masahaba namna Quraish walivyokuwa na mali na neema, wanavyokula, mavazi. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakumbusha masahaba akiwaambia, kama ilivyokuja katika hadith ya Sahal pia, Ar-Rasul katika Jami' Tirmidhi asema sallallahu alaihi wasallam, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha ma saqa kafiran minha sharbatan.
Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, lau hii dunia ingekuwa na thamani mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, ingekuwa na thamani ya kiasi ya mbawa ya mbu, mosquito, mbu ambaye nyumbani unaipiga na kuiua, yuko na mbawa anaipeperuka naye, wings, na wing moja. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema hii dunia ingekuwa na thamani hata kiasi ya mbawa ya mbu, if it would have been even worth of that. Ar-Rasul asema Mwenyezi Mungu, ma saqa kafira minha sharba, Mwenyezi Mungu hangeruhusu hata kafiri apate tone la maji, tone, even a sip hangeruhusu. Lakini hii dunia haina thamani, ndio Mwenyezi Mungu humpatia anayempenda na asiyempenda. Ni vizuri watu wajue thamani ya hii dunia. Na wewe kama Muislamu lazima uwe ni mwenye kuitanguliza akhira kuliko dunia. Huenda mmoja akasema mimi sitaki dunia, akavaa mavazi ambayo si safi, akaachilia kucha zake na nywele zake, akavaa nguo zilizo katika katika. Je, haya ndo anayokusudia Mwenyezi Mungu na mtume wake? La, sivyo anavyokusudia. Anachokusudia Mwenyezi Mungu na anacholikusudia mtume wake ni kwamba dunia usiweke kwa moyo, iweke mkononi. Sijui kama tunafahamia. Ama neema Mwenyezi Mungu akikuneemesha, ishi vizuri. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwona sahabi mmoja akawa ni mwenye kushangazwa na huyu sahaba namna alivyovaa. Akamuuliza, we sahabi wangu, we si mimi najua uko na neema, uko na mali, uko na khairi Mwenyezi Mungu amekupa, mbona uko hivi umejiachilia namna hii? Wao wataalamu ndarandara, mbona uko hivi? Si Mwenyezi Mungu amekuneemesha? Akamwambia naam ya Rasulullah, kweli. Basi Rasul akamwambia, inna Allaha idha an'ama ala 'abdin yuhibbu an yara athara ni'matahu alayhi, Mwenyezi Mungu akikuneemesha yupenda neema hiyo idhihirike kwako. Sasa wewe hauna tofauti na yule ambaye hana hizo neema. Vaa vizuri, ishi vizuri. Kwa hivyo hapa tupata mwelekeo ya kwamba tunapozungumzia kuipatia dunia mgongo, yatakana uipatie dunia mgongo kulingana na mwongozo iliyotolewa na Qur'ani na Sunna, si kulingana na ufahamu wako, ufahamu yako. Sijui kama tuelewana. So what is the right guidance? What is the guidance? Guidance ni kwamba Mwenyezi Mungu akikuneemesha ishi vizuri, lakini usitangulize ikawa furaha yako ni kubwa inapoongezeka dunia na huku wakosa akhira. Mathalan, tapatia mfano, kuna kazi uliyokuwa naye na deal uandika, ukaingia meeting, wa sign contract, ama uenda kuchukua check, ukachelewa mpaka asri ikakupita. Ukija msikitini jamaa imeisha na msikiti watu washatoka, ikabidi uswali peke yako, ama ikabidi uswali kule kule ofisini. Ukafurahia hiyo dunia hata kama itabidi ukose asr. Sasa hapo ndo kuna mtihani. Sijui kama tuelewa. Umefurahi, pesa imeingia kwa account, umekimbiza contract siku nyingi, lakini it came at the cost of you missing salatul asr. Ukaswali huko huko ulipo, jamaa ikakupita. Thawabu ya salatul asr ukiswali peke yako na ukiswali msikitini, hapa ni mara times 27. Lakini furaha yako ya kupata ile pesa na hiyo check uliyotafuta muda mrefu ikawa kubwa zaidi, hata hukuhisi kwamba umekosa asr. Huoni wewe kukosa salatul jamaa ni kitu kidogo, huoni kwamba ni kitu kubwa, huoni kitu kidogo. Then there you have a problem. Sijui kama tuelewana. Na mtihani huu tupata sisi sote, kweli uongo? Sasa hapo kuna mtihani.
Ukifurahia dunia zaidi kuliko akhira. Umekuja msikitini, kuna mtu amekwambia tuonane saa 10, ukamwambia mimi mpaka niswali. Ukaswali, baada ya swala ukampigia akakwambia mimi umenichelewesha, mimi nimeenda. Ukasikia huzuni. La, hapo watakana ufurahi ya kwamba umeswali salatu al-asr. Furaha yako ya kuswali salatu al-asr maa al-jamaa hiyo ni kubwa zaidi kuliko huzuni ya kukosa kumwona huyo mtu ambaye ulikuwa wamdai akupe pesa zako. Sijui kama tuelewana. Ni mtihani au si mtihani? Mtihani, sio? Lakini si mtihani ikiwa utakumbuka labda naweza kufa kabla ya maghrib. Ukikumbuka kwamba labda baada ya asr ikifika saa 11 naweza kufa, ikiwa malakal maut atakuja saa 11 na umeswali jamaa, hata kama umechelewa kuchukua pesa zako, ama mtu amekwambia njoo kesho, au umeenda ukachukua hizo pesa zako na ukakosa salatu alfajr maa jamaa na saa 11 ukafa, malakal maut akaja, ungefurahi ukutane na malakal maut katika hali gani? Ungependa Mwenyezi Mungu achukue roho yako pindi umemtanguliza yeye kuliko dunia. Sijui kama tuelewana. The moment you put akhira in your picture, dunia inapotea. The moment ukijikumbusha mauti, utakuwa ni mwenye kustahimilia and you will not regret. Tumomba Allah tufikishe daraja hiyo ya imani. Kumalizia, Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahimiza masahaba ridwanullahi alayhim wafanye khairi, kwa sababu hiyo khairi ni bora kuliko dunia. Mathalan, tapatia mfano mbili kwa sababu ya wakati. Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwapatia masahaba mifano ya amali ambayo ni bora kuliko dunia. Qala sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, rak'ata al-fajr au qabla al-fajr pia imekuja khairu min ad-dunya wa ma fiha. Raka mbili za sunna unazoziswali kabla salati al-fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha. Leo wewe kama umeswali salati al-fajr, kabla salati al-fajr ukaswali raka mbili za sunna, basi ni bora kuliko dunia na yaliyomo ndani yake. Hania lak, hongera kwako, pongezi kwako. You should be happy. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kutaja haya. Siku moja nimeona katika social media wakisema who's the richest person, wakafanya top 5 ama top 3, wakasema sijui Jeff Bezos, Elon Musk, wakataja Microsoft wetu nani, Bill Gates, siku hizi kuna Carlos, wakataja siku hizi namba 1 amechukua ni Alberto, sio wa sasa ni Alberto. Kisha wakasema namba 1 ni yule aliyeswali raka mbili kabla alfajr. Kwa nini? Kwa sababu khairu min ad-dunya wa ma fiha. Namba 1 alikuwa tajiri leo duniani, namba 1 ni yule aliyeswali raka mbili kabla alfajr, kwa sababu ni bora kuliko dunia na yaliyomo ndani yake. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila saa akiwakumbusha masahaba amali ambazo ni bora kuliko yale ambayo ona mtu ana nyumba, ona mtu ana magorofa, ona mtu ana magari, wewe ulioswali raka mbili kabla alfajr, raka mbili hizi kabla alfajr, basi ni bora kuliko dunia na yaliyomo ndani yake. Wewe ndo tajiri kuliko yeye. Kwa sababu ya wakati nitataja amali ya pili ya mwisho, japokuwa amali nyingi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa mfano wake yeye mwenyewe akisema, leo nitapewa dunia yote na yaliyomo ndani yake, na niambiwe niseme maneno manne, nitachagua hayo maneno manne. Ajib.
Angalia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna watu ambao wamefahamu dunia kama mitume wa Allah. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, nikipewa option dunia hii yote nipewe, na nikipewa option niseme maneno manne, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, nitachagua haya mambo manne. Kwa nini? Kwa sababu yajua faida yake na uzito wake mbele ya Mwenyezi Mungu na namna itakavyomfaa kesho akhera. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, li an aqul, mimi niwe ni mwenye kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams. Mimi niseme subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, napenda zaidi kuliko yale yote ambaye jua imepita juu yake. Jua yapita juu ya nini? Dunia, sio? Kuna sehemu katika hii ardhi jua haipiti? Hakuna. Hata kama zile sehemu za baridi wakati wa sama, jua itakuja itapita siku moja. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, dunia hii nikipewa gani napenda zaidi, niseme subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, ama dunia hii na iliyomo ndani yote iliyomo ndani yake? Rasul asema, wallahi mimi napenda zaidi niseme haya maneno manne. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atachagua kilichokuwa bora ama kilichokuwa duni? Kilichokuwa bora. Ndio maana Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa iweza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu na kustahimilia yanayomkumba. Haikumdhuru sallallahu alaihi wasallam, haikumdhuru kwamba alikuwa ni mwenye kukaa na njaa. Aisha radhiallahu anha asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam haijapita siku tatu ameshiba. Akishiba leo, kesho siku ya tatu ana njaa. 3 days consecutively mtume kushiba haijawahi kutokezea kwa sababu ya kutokuwa nao, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Wala hakujiona amekosea kwa sababu alifahamu udogo wa hii dunia, kiasi cha kuwa yuwasema leo nikipewa hii dunia yote na niseme subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, ningependa zaidi na ningechagua zaidi haya mambo manne. Lakini leo ungekuja kwa mathalan kwangu, kisa nikipewa, wajua nitatoa sadaka, nitajenga msikiti, wacha ije hiyo dunia. But he understood the reality of this world. Na masahaba pia walifahamu. Sasa wewe jiulize, imani yako imefika kiasi cha kuwa upewe uambiwe tutakupatia hii gorofa, tutakupatia hii plot, ama useme subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, utachagua gani? Na ni plot tu katika Nairobi CBD, inaweza kuwa plot 200, maybe it's 200 million worth. Nauliza, uambiwe tutakujengea nyumba na gorofa na uchague subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, utachagua gani? Ar-Rasul asema sallallahu alaihi wasallam, wacha vijiplote vidogo vya Nairobi, dunia nzima nikiwaambia ni napenda gani, kusema haya maneno manne, matamshi manne, ama kuchagua sema Rasul, mimi napenda kusema haya maneno manne. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ameweka hii dunia sehemu ambapo inastahikiwa, ameweka katika ile nafasi yake, ameweka katika position ambayo Allah ameweka. Na position gani Allah ameweka hii dunia? Haina thamani na ni ndogo kuliko mbawa ya mbu. Can you comprehend that? Mbu wing, mbawa yake ina thamani zaidi mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu kuliko dunia hii. That is what happens pindi hii dunia unapoiweka nafasi yake inapostahili. Lakini ikiwa utafurahi kupata dunia at the expense of your akhirah, basi utakuwa na uzito. Ikiwa utakuwa ni mwenye kuitanguliza hii dunia at the expense of your akhirah, utakuwa na uzito. Sasa wewe ukihisi uzito, ukihisi dhiki, furahi utakaposema subhanallah walhamdulillah Wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Masahaba ridwanullahi alayhim walikuwa na mali, lakini waliifahamu hii dunia na ukweli wake. Mali ilikuwa mkononi wala haikuwa moyoni. Tumomba Allah tujalie tupate kheri ya dunia na akhira, lakini dunia hii iwe mkononi wala isikuwe moyoni. Katika mwongozo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakumbusha masahaba, alikuwa akisema Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. E Mola, hakuna maisha hapa dunia isipokuwa maisha ya akhira ndio maisha ya kisawasawa. Katika khairi ya dunia au namna Rasul alivyofahamu hii dunia, asema mali walidunya ma mathali wa mathalu dunya illa karakibin safara fi yawmin saifin au shadid alhar fastadalla tahta shajaratin saa thumma raha wa tarakaha. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, mimi nilivyofahamu hii maisha ya kidunia, mfano wake ni mfano wa mtu yuko katika safari, kuna kivuli sehemu, kuna mti na ni siku kuna jua kali, siku za joto. Huyo mtu akaamua kukaa chini ya hiyo jua ili apate kutulia, joto lipungue, kisha inuke aende. Asema mfano wangu nilivyofahamu dunia ni hivyo, ni mahali tu nakuja nakaa just one hour natoka. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam hataki tudanganyike na maisha ya kidunia, na masahaba ridwanullahi alaihim walifahamu hivi. Katika uslubu wa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia kuwakumbusha masahaba umuhimu wa akhira na udogo wa dunia, ni kuwakumbusha janna. Janna kuna saut, saut ni fimbo au bakora, sawa. Sijui kwa nini kutakuwa na fimbo katika janna au bakora, kwa sababu hakuna kilema, lakini kuna wengine huchukua kama design, sio? Sio. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ile sehemu unaweka fimbo yako katika janna, ni hiyo sehemu ndogo ya kuweka just bakora yako ama fimbo yako, ni bora kuliko dunia na yaliyomo ndani yake. Hiyo sehemu tu ya kuweka fimbo yako. Fakaifa nyumba yako, fakaifa mtu ambaye Mwenyezi Mungu alikuwekea. Na kuna mto aina nne, kuna mto rivers ya asali, kuna ya pombe, kuna ya maji, kuna maziwa. Washindwa kununua Brookside hapa, washindwa kununua Tuzo, sijui kama Tuzo bado iko. Umeshindwa. Siku hiyo umekunywa chai ya rangi, umetamani upate maziwa, lakini hali ngumu, hakuna pesa ya maziwa, ukakunywa rangi. Kumbuka janna umepewa mto wa maziwa. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakumbusha masahaba al-akhirah na kuwakumbusha neema za janna ili wasiwe na huzuni kwamba dunia imewapita. Katika khairi ambayo masahaba pia walifuata mkondo huu ni kwamba masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakitanguliza akhira. Wakati hauruhusu, lakini ningependa nizungumzie mengi kuhusiana na kuitanguliza akhira kuliko dunia. Na ukitanguliza akhira ukaifanya ndo muhimu zaidi kuliko dunia, ndo sababu ya Allah kukufungulia dunia. Kila unapoitanguliza akhira kuliko dunia, ndio sababu kubwa ya Allah kukupatia maisha mazuri hapa duniani. Tamalizia kwa hadithi hii, hadith ajib. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, man kanat al-akhirah au man kanat al-akhiratu hamma ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi wa jamaa lahu shamlahu wa atathu ad-dunya wa hiya raghima wa man kanat ad-dunya hamma Ja'ala Allahu faqrahu baina aynayhi wa farraqa alayhi shamla wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu. Hadith ajib. Kila unapoitanguliza akhira inakuwa sababu ya Allah kukusahilishia mambo yako duniani, na kila unapoitanguliza dunia ni sababu ya Allah kukufanyia mambo yako magumu hapa duniani. Anaitanguliza akhira. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, man kanat al-akhiratu hamma, mtu ikiwa akhira ndo jambo linamkula kichwa, ndo muhimu zaidi, taswali kwa wakati, jamaa, je nimetoa sadaka, je nimefanya, akhira ndo shughuluhu shaghil. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kuna khairi tatu yapata. Ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu humfanya huyu mtu afeel kwamba yeye yuko ni tajiri. Kuna mtu aweza kuwa hana mengi lakini tajiri wa moyo, na mtu anapokuwa tajiri wa moyo basi ataishi maisha mazuri, hata kiwa kidogo kutoa sadaka itakuwa ni rahisi, hatakuwa na huzuni, hatakuwa na hasad. Akiona mwenzake amepewa yeye hajapewa, yeye hata hahisi kwamba hakuna mtu tajiri kama mimi. Ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi, mwanzo moyo wako Mwenyezi Mungu atakuhisi utakuwa na utajiri. Faida ya pili, wajamaa Allahu shamla, mambo yake Mwenyezi Mungu humkusanyia, things become easy. Kazi mtu angefanya kwa siku 10, Mwenyezi Mungu akusalisha wamaliza kwa siku 2. Wajamaa Allahu shamla, mambo yako kuna huku huku huku, Mwenyezi Mungu akukusanyia kwa pamoja, wamaliza kwa wakati mdogo, in a short time. Faida ya tatu, qala sallallahu alayhi wasallam, wa atatu dunya wa hiya raghima, wewe ambaye hata dunia si muhimu kwako, akhira ndo muhimu zaidi, dunia itakuja chini ya miguu yako, dunia itakuja chini ya miguu yako. Tuangalie bilaks, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man kanat ad-dunya hamma, mtu yote ambaye dunia ndo muhimu kwake na akaitanguliza kuliko akhira, yapata opposite ya yale matatu aliyopata, musiba tatu zitampata. Ja'ala Allahu faqrahu baina ainaihi, Mwenyezi Mungu humuonesha umaskini, anahisi umaskini kila akiangaliwa na umaskini, kila akiangaliwa na umaskini, na hakuna mtu mwenye mali kama yeye, lakini naona bado mimi sina kitu, wasiwasi, lazima nichukue, nichukue, nichukue. Ahisi kana kwamba yeye hafanikiwi, hajafika, na ana kila kitu anachokihitaji. Afya yuko nayo, mali yuko nayo, watoto wako yuko nayo, riziki Mwenyezi Mungu amempa, cheo Mwenyezi Mungu amempa, kama ni jina Mwenyezi Mungu amempa, lakini yuahisi kwamba hakuna mtu ambaye hana dunia kama yeye. Yuishi maisha ya dhiki, maisha ya taabu, faqr. Na hii faqr itakuwa imewekwa wapi? Imewekwa katika moyo wake, kila saa na wasiwasi. Lakini ukiangalia maisha yake, everything he has but he doesn't see. Kila kitu iko nayo lakini haoni. Nafikiri nikitaja tayari kuna watu kwa akili yako inakuja mifano mingi. Kisha sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, malipo ya pili, wafarraqa Allahu alaihi shamla, Mwenyezi Mungu mambo yake huyatawanya na kuyatapakaza kila mahali. Yataka kufanya kitu rahisi, kazi iweze kumalizika in 1 hour, ambia kuna hii kuna ile, mambo yake hayaendi. Kazi ya siku moja itamchukua mwezi kumaliza, lazima ende huko ende huko ende huko. Tofauti na yule Mwenyezi Mungu humkusanyia mambo yake. Hasara ya pili. Hasara ya tatu, walam yatihi min ad-dunya illa ma qaddara lahu, mbio zote anazozikimbia dunia hii hapati ila yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwandikia. Go east, go west, kila kitu Mwenyezi Mungu ashakupangia. Sijui kama tuelewana. Qadar, Mwenyezi Mungu ashakupangia, ashakuandikia. Mbio zote atakazokimbia na bidii yote atakayofanya, Haipiti vile Mwenyezi Mungu alivyomwandikia. You cannot even go more than that. Kile Allah alichomwandikia ndo atapata. Tumomba Allah tujalie tutangulize akhira. Sasa ukitaka Mwenyezi Mungu akupende, basi fanya bidii Mwenyezi Mungu asikuone umeitanguliza dunia kuliko akhira. Na one of the challenges ambayo you have every day as a Muslim ni Mwenyezi Mungu akuone hujaamka salatu alfajr, lakini imefika saa 1 umeenda kazini, umefeli. Acha Mwenyezi Mungu akuone umeitanguliza akhira kuliko dunia. Jambo la pili, ukitaka Mwenyezi Mungu akupende, basi hii dunia usiipatie zaidi ya cheo ambayo Mwenyezi Mungu aliipatia. Usiipatie hadhi na daraja zaidi ya ile Mwenyezi Mungu alipoweka. Put dunia in its place. Put it in the position that it deserves. Don't put it more than. Ukiona dunia mtu na dunia, mambo mawili itakusuluhisha, itakuwa ni suluhisho. Ukiona dunia inakubeba, umeenda kwa mtu, umeona nyumba yake, umeona maisha yake, maneno mawili. Jambo la kwanza, Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. Hivyo ndo alivyokuwa Rasul akisema na kujikumbusha na kuwakumbusha masahaba, ya Rab, hakuna maisha isipokuwa maisha ya akhira. Haya ni uongo. Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. Kumbuka maneno haya, ndio alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. You get carried away na maisha na yale unayoona na macho yako, wasema Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah, Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. Jambo la pili itakusaidia ukiona dunia na ya kubeba na vile unavyoona watu, ima ni cheo ama ni fame ama ni umaarufu ama ni mali, wewe sema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kisha ajikumbusha hizi nne nilizosema ni bora kuliko dunia nzima na iliyomo ndani yake. Leo mtu atakwambia nitakupatia gari kubwa Range Rover, ama useme subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mbele ya macho yako na moyo wako gani ndo kubwa zaidi? Rasul sallallahu alayhi wasallam asema dunia hii yote na kusema maneno haya manne, wallahi napenda haya maneno manne kuliko dunia yote na iliyomo ndani yake. Can you imagine the level of iman? Mwenyezi Mungu atujalie tufike daraja hiyo. Tusemeni subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mwenyezi Mungu atufahamishe inshallah. Hapa inshallah tutakuwa tumekwama, tumemaliza sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili inshallah tutaangazia izhad fi maidi nas. Kando na hayo inshallah weekend inayokuja tutakuwa na darsa kila mwezi. Ilikuwa tuwe na darsa juu ya maisha ya masahaba wiki hii, kwa sababu tumesema mwanzo wa kila mwezi, lakini tulikuwa tutarajia leo tutakuwa na open day. Mwajua jamii tuko na open day, sio? Lakini kwa bahati mbaya haikuwa kwa sababu ya maandamano na nini. Nafikiri wasimamizi wakaona kwamba akhirisha na itakuwa tarehe 27. Leo tungejua kwamba open day haingekuwa leo, tungefanya darsa ya kila mwezi baada al-asr, lakini tutafanya wiki inayokuja inshallah baada al-asr, na pia darsa alfajiri iko, tutamaliza sehemu ya pili. Ukitaka watu wakupende, kaa mbali na vitu vyao inshallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.